Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu katika sehemu ya 10, mwendelezo wa simulizi ya maisha ya kijana Yamungu, kijana wa Kitanzania aliyepitia vioja, visa na mikasa mbalimbali ya kusisimua na ya kusikitisha. Katika sehemu ya 9 tumeona Yamungu amefanikiwa kurudi nyumbani. Na hii ni sehemu ya 10. Sasa Yamungu, baada ya kurudi nyumbani wazazi walikupokeaje pale?
Ya, kwanza walistaajabu baada ya kunikuta tu nyumbani from nowhere, lakini unajua furaha tu ilikuwepo kwa sababu walikuwa hawajui nini kimenikuta, walikuwa hawajui kuna nini kinachoendelea. Kwa unajua hata ile kuniona tu niko kwenye mabadiliko mengine, niko smart, labda nimependeza tu, kwa wakafurahi hivyo, lakini hawajui kwamba nina nini kimechonikuta. Na hata yule kakaangu aliyekuwepo Kigoma mjini hakutaka kuongea kuna nini kinachoendelea.
Hakuwasiliana na wazazi.
Hakuwasiliana nao. Yes, kwa kilichotokea pale tukakaa vizuri, mimi sikutaka kuwaonyesha kwamba kuna hali fulani imenikuta. Nikawa niko happy muda wote. Lakini mtu wa kwanza kumshirikisha hilo jambo alikuwa ni mama yangu mzazi. Yes, mama mzazi ndo nikamuita pembeni, nikamwambia mama, mama naye akaniambia tunalifanyaje hili swala kwa sababu mzee wako hivi vitu hanaga imani navyo hata kidogo, lakini najua vipo, najua huenda umekumbana navyo mwanangu. Unajua wakati yuko anakuambia hivyo, lakini tayari ulishamtia kwenye hali fulani paka anaongea lakini analia. Kwa sababu nisiwe mnafiki, nyumbani mimi ni mtoto pekee ninayependwa na mama kuliko watoto wote. Kabisa, yani siwezi nikakuficha. Kwa hiyo hali ilimuaffect sana kwa kiasi kikubwa. Sikufichi, muda ule ule mama hajalala. Yaani hajasema apumzike afanye hichi. Mama alianza kuhangaika kujua yeye anaenda wapi. Aliniacha pale nyumbani. Kwa hiyo ilipofika kama mida ya saa 1:30 hivi, alinitoa kama amenipeleka sehemu kwa mama mmoja hivi, alikuwa ni mchungaji. Yes, akaniombea pale, akaniombea, tukafanya maombi, akaniambia tena kesho aje. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichotokea pale ni kwamba ilibidi nikafanya maamuzi yangu mimi kama mimi. Nikaa nimetafuta sehemu, nikaa nimeenda kwa sababu nilikuwa ni mwenyeji pale kijijini, najua sehemu kuna hiki, kuna hiki, nilikuwa naelewa. Nikaenda pale nikafanya kama vile ambavyo nilikuwa nimeelekezwa kule, nikamuelekeza kuna hiki na hiki kimetokea, lakini nilipofika nyumbani nimejikuta mimi ni mzima. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo ni baada ya kuonana na mtaalamu.
baada ya kuonana na mtaalamu nikaa namuelekeza vile.
Na wakati huo ulipokuwa na mtaalamu ulikuwa uko wewe na nani?
Nilikuwa niko mwenyewe. Yes, niko mwenyewe. Kwa hiyo nilivyomuelezea vile, yeye akawa ameniambia basi sawa, mimi nitaangalia namna ya kusaidia. Kwa hiyo akawa amenipa pale dawa. Unajua muda huo mimi nilikuwa naamini kila kinachokuja, kwamba mtu akiniambia kuna hiki, mimi nilikuwa namuamini kwa sababu najua kimechonikuta nyuma. Yaani ila hata kujikuta niko comfortable tu nimesimama from nowhere ilikuwa kwangu ni kama surprise. Kwa jambo la miujiza.
Jambo la muujiza.
Kwa hiyo nikaa najua ninaweza nikajikuta kumbe nimerudishwa kwenye ile ile hali afu nikashindwa kusurvive kufanya chochote. Kwa hiyo muda ambao naweza nikatembea, wacha nipambane. Kwa hiyo nikahangaika vile, akaniambia kwamba subiri majira kama saa 3. Mimi najua hicho ulichoambia saa 3 ya usiku.
Saa 3 ya asubuhi usiku.
Akaniambia subiri majira ya saa 3 tutaenda hiyo sehemu. Kwa ndo akanipeleka hiyo sehemu, na mwisho wa siku mimi nikafanyaje? Nikarudishwa Rivers. Akaniambia hapa ndipo ambapo ulifanya hapo, uliruka hicho kitu. Kwa inabidi uruke hapo urudi ili yes urudi Rivers.
Tena.
Pita kwa hivyo urudi Rivers. Kwa hiyo tukafanya vile, akaniambia mpaka hapa uko vizuri.
Mambo yameisha.
Kwa mimi nikaenda nyumbani, tumeweza kula chakula, mimi nikalala. Nilikuwa nalala kwenye kijumba fulani kwa ndio kama kigeto changu. Kwa hiyo nimelala pale usiku, mwisho wa siku sikuwa na ile mood ya kulala. Nikamfuata mama nikamwambia mimi naenda kuangalia movie, naomba uniruhusu. Mama akaniruhusu nikaenda. Wakati nimerudi bro, nikarudi, lakini kwanza nikaa na ile hali fulani ya hofu, nikaanza kusikia mwili unasisimka kabla hata ya kufika nyumbani. Nikasema basi leo tena kazi nayo. Ila nimeingia ndani nimelala dakika 2 tu hazijaisha, nikaanza kusikia upepo yani wa ajabu nje, upepo wa ajabu. Unajua ni nyumba iko huku nyingine iko huku. Kwa mimi nikalala, nilivyolala nikasikia mlango wa kule ndani unafunguliwa mlango. Chui, lakini hali ya kawaida ilinipelekea kwamba ni mzee wangu leo kaniotea, kwa leo nachotegemea hapa ni viboko.
Na anakuja geto kwako sasa.
Nikajua ni mzee kaniotea, sasa nimeingia ndani muda huo, kwa leo napigwa viboko. Lakini nikasema ngoja nijifunike shuka niangalie kama nini. Huwezi kuamini, kwa mara ya kwanza pazia ile ya kuingia chumbani ikafunguliwa, lakini sura niliyoiona bro ni vitu ambavyo tunaviona kwenye movie, labda unamuona mtu ana sura inawaka, yani inatoa mwanga, ndio kitu ambacho nikiona ni sura ya kike. Unaona kama amevaa zile hijabu zile.
Na je, uliweza kumtambua yule mtu?
Sio swala la Sio swala rahisi kuweza kumuelewa mtu ambaye kwenye sura yake kuna mwanga. Yes. Alivyofanya vile, mwisho siku akawa amefanya kama yani kama kafanikisha jambo ambalo alikuwa ameplani kulifanya. Kwa nje ndo nikaanza kusikia yale mawenge kwamba amerudi, amerudi. Hivyo yani nasikia kama watu wengi.
Wanaongea majira ya usiku.
Amerudi, amerudi, nikawa nasikia hivyo. Mwisho wa siku nikaendelea kuwa na hofu sasa, yani mwili ushasweti, niko na vibrate ni yes.
Na wakati ule ulikuwa unamuona yule mtu.
Unajua mdoni nimejifunika shuka kwa nimebakiza jicho moja, niko naangalia pale, yes.
Unamuona yule mtu.
Kwa kilichotokea pale, mtu alitokezea kwenye pembe la huku, mwingine kwenye pembe la huku, mwingine akatokezea katikati, lakini wote ni mtu mmoja.
Mmoja, sura moja.
Kwa mara ya kwanza najikuta kile kitu tena kimejirudia kwa mara ya pili, kuachana na ile tukio la yule dada yule. Nikasema hapana. Kila nikijitahidi kupiga kelele haitoki, najaribu kuhangaika namna yote na kumuita mzee, kumuita mama, kile kelele haitoki. Kwa pale kilichofanyika, nakumbuka alinyosha mkono, naona kabisa live. Alinyosha mkono hivi, kikaja kitu kama kichungu fulani hivi kwenye mkono wake. Kaja na kimkia kama sijui mkia wa nini ule, sikumbuki. Nilikuwa naangalia niko na mawengi. Kwa alikuwa anachovya kwenye kile kichungu, anarusha kama maji, lakini yale maji yalikuwa yanadondokea ilikuwa ni kama mawe, unajua mtu anakudondoshia vitu vizito vile. Kwa hiyo nilikuwa nazidi kulegea.
Vizito.
Kwa mara ya kwanza yule ndo wakanisogelea pale, nimefinywa kwa muda mrefu, napiga kelele, mwisho wa siku nikakohoa mpaka damu sana nyingi.
Wanakufinya usiku ukiwa umelala.
Walikuwa wananifinya usiku, wananikandamizia kwenye kitanda. Kwa hiyo nilivyokohoa damu wakawa wameniinamisha chini. Nakumbuka mara ya kwanza na naweza kuona, najua akili ina sense kwamba hichi kinachofanyika nini. Kwa alichukua ile damu akawa amelamba. Kwa alivyolamba hilo cheko lake alilokuwa anacheka bro, ilikuwa kama linapasua kabisa kichwa. Yaani ukisikia unaona kama ni radi inapigia hapo cheko lake.
Yaani sauti ni kubwa sana, sauti.
Cheko lilikuwa ni kubwa, sauti ni kubwa, nikawa na wazi na maana nyumbani huku hawasikii hii hali inatokea hapa. Kumbe niko nahangaika ni mimi mwenyewe mle ndani. Kwa hiyo nikawa nimebebwa pale mzima mzima bro. Yaani siwezi kufanya chochote tena muda huo, ila naweza kuona nini kinaendelea.
Na walikuwa wanakupeleka wapi?
Walikuwa wananitoa nje sasa. Wananitoa nje.
Majira ya usiku.
Yes. Kwa nakumbuka pale kitu ambacho niliweza kutamka ilikuwa nilitamka neno Yesu tu. Yaani sikuweza kusema Yesu nisaidie au nini. Ila niliita kama namuona, ila nilisema tu Yesu.
Yesu tu.
Yaani sauti lakini haitoki, ila nilitamka Yesu. Kwa kitendo natamka tu hilo neno, nilihisi kama kuna mtu kashika mkono wa kulia na huu kupeleka kwenye vizingiti vya mlango. Baada ya kutamka tu neno Yesu. Kwa mwisho siku nikajikuta kuna nguvu ikaja kwenye mkono huu na nguvu ikaja mkono huu. Kukawa kuna upinzani kuvuta kunitoa nje ili wanipeleke. Nakumbuka msaada uliokuja pale ilikuwa ni mbwa wetu. Alitoka usiku kwa alikokuwa anatoka, kaja mpaka pale akaruka, ina maana alikuja ametulenga pale katikati. Kuona wale pale wakafutika muda ule.
Wakawa wameondoka.
Yes, kwa ile nguvu ikanifanya mimi nikabiringita mpaka pale nje. Kwa ule mbwa najua alifika akapasuka hapa kwenye ubao ule wa mlango.
Na wakati huo unatoka nje hakuna aliyeshtuka ndani.
Hakuna aliyekuwa anajua chochote. Wao walisikia tu mbwa anabweka anabweka, wakajua mbwa anabweka. Kwa mbwa alipasuka hapa, akaja naye akalala pale pale nilipokuwa nimelala. Unajua nimetapakaa damu, nishatapika damu nyingi yeye. Kwa wanakuja kupata akili, baba anatoka nje sasa. Anatoka nje anapiga tochi hivi.
Anakuta umelala nje.
Anakuta nimelala pale, damu zinanitoka, afu na mbwa ametapakaa damu. Akili ya mzee wangu haraka haraka ilisensi kwamba mbwa ndo kanijeruhi mimi sasa.
Amevamiwa.
Hakuwaza chochote tofauti na hicho. Kwa mwisho wa siku alichorudi yeye alirudi ndani kuchukua panga.
Tuishie hapo. Mtazamaji wa CMB Bright TV, na hii ilikuwa ni sehemu ya 10 Yamungu aliweza kukutana na changamoto kubwa sana. Yani kuona miujiza, watu wanamchukua ndani, wanampeleka nje na asiwatambue ni wakina nani. Ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya baba yake kuweza kumuona Yamungu akiwa nje? Hii ilikuwa ni sehemu ya 10. Usikose sehemu ya 11, mwendelezo wa simulizi hii ya kusikitisha sana, ya kusisimua juu ya maisha ambayo Mtanzania mwenzetu Yamungu ameweza kuyapitia. Hii ni CMB Bright TV. Endelea kuwa nasi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.